Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Wanafamilia, poleni sana. Ndugu jamaa na marafiki, poleni sana. Wageni waalikwa, poleni sana. Kwa ambao mnafuatilia matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Leaders Club kupitia njia mbalimbali, poleni sana. Niko hapa nikisimama kwa niaba ya uongozi, management na watendaji wote wa Clouds Media Group kwa ajili ya salamu maalum za ndugu yetu mpendwa yetu Captain Gardner G. Habash. Tunashukuru Mungu Baba aliye hai kwa kutupa fursa adimu na adhimu ya kushuhudia umahiri wa honi 51 za Captain wa game mpendwa wetu Gardner G. Habash. Siku ya Machi 17, kazi ya kuanza kuhudumia Watanzania kwenye jahazi lake bora la maudhui ilianza, ambapo wafaidika kwa mamilioni walifunguliwa dunia kwa kukutanisha na muziki wa Kitanzania, wa Kiafrika, wa kiulimwengu kwa hali ya ustadi mkubwa sana. Ukweli ni kwamba Captain wa game Gardner G. Habash alipokea kandarasi si tu ya kupromote muziki na burudani hewani, bali kujenga miundombinu rafiki ya matamasha, usambazaji wa muziki na kumanage shughuli za tasnia kwa viwango vya juu sana. Kupitia Clouds Media, wengi walifyonza maarifa, taarifa, mawaidha na elimu iliyowafanya kuwa bega kwa bega na Captain wa game siku 5 hadi 7 kwa wiki. Pindi honi za Captain zilipopiga, basi yeye na mahodha wasaidizi wake kama George Bantu, Musa Huseni na wahudumu wengine wa jahazi walipeleka mbele Tanzania kwa kuzidadavua fursa za kinchi, za kimaendeleo na hata zile za kiuchumi. Captain Gardner G. Habash atakumbukwa kwa matumizi chanya ya sauti yake ya dhahabu kwenye jingles za huduma na biashara mbalimbali, uumini wake ukiwa mkubwa katika matumizi mujarabu ya lugha yetu mashuhuri ya Kiswahili Afrika Mashariki na duniani kote. Ndugu zangu, hatuwezi kamwe kusahau mchango wake wa kusimamia miradi mikubwa mikubwa iliyoleta mapinduzi katika taifa letu kama mradi wa Fiesta, Malkia wa Nguvu, Udugu wa Damu, Ndondo Cup, Fursa na mingine mengi. Hatuwezi kuacha kuwazia nguvu aliyoweka kubwa tu katika kujenga watangazaji wa mahiri, ma DJ, watayarishaji na watendaji mbalimbali wa Clouds Media wakati wowote alipohitajika, iwe ni asubuhi, iwe mchana, iwe usiku. Gardner alikuwa tayari kusaidia wakati wowote. Captain wa game, ushindi wako mkubwa hapa duniani umekamilika. Naomba upeleke salamu kwa wapendwa wetu wote, Mzee Kusaga, Ruge, Kibonde, Vivian Tilia, Kasabila, DJ Stevie B na wana Clouds wote ambao wametangulia mbele ya haki. Labda unahoji, vipi kuhusu jahazi lako? Je, limezama? Captain Gardner G. Habash, nahodha mahiri, na kuhakikishia kwamba tutalienzi na tutatumia kanuni na mbinu zako zote kuliendeleza kadiri wewe ulivyotaka liendelee. Na katika hali ya kusisitiza hivyo, ndugu jamaa, marafiki na wageni waalikwa, kwa heshima na taadhima, naomba tusimame tuweze kusikiza honi tatu zikiwa ni uashiria wa honi 51 ya jahazi na kuashiria kwamba safari ya jahazi inaendelea. Tafadhali kwa hisani yenu. Ya kwanza, Ya pili, ya tatu. Mungu aendelee kumlaza mahali pema peponi mpendwa wetu Gardner G. Habash. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kwenye itifaki nyingine kwa ajili ya viongozi tuliokuwa nao mahali hapa kwa salamu dakika moja moja kabla mzungumzaji mkuu hajazungumza hapo mwishoni, ili kuweza kukamilisha zoezi letu, tuingie kwenye zoezi la kumwaga mpendwa wetu mchana wa leo. Naomba nimkaribishe Mheshimiwa Heri.
Wanafamilia, poleni sana. Ndugu, jamaa na marafiki, poleni sana. Wageni waalikwa, poleni sana. Kwa ambao mnafuatilia matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Leaders Club kupitia njia mbalimbali, poleni sana. Niko hapa nikisimama kwa niaba ya uongozi, management na watendaji wote wa Clouds Media Group kwa ajili ya salamu maalum za ndugu yetu mpendwa wetu Captain Gardner G. Habash. Tunashukuru Mungu Baba aliye hai kwa kutupa fursa adimu na adhimu ya kushuhudia umahiri wa honi 51 za Captain wageni mpendwa wetu Gardner G. Habash. Siku ya Machi 17, kazi ya kuanza kuhudumia Watanzania kwenye jahazi lake bora la maudhui ilianza, ambapo wafaidika kwa mamilioni walifunguliwa dunia kwa kukutanisha na muziki wa Kitanzania, wa Kiafrika, wa kiulimwengu kwa hali ya ustadi mkubwa sana. Ukweli ni kwamba Captain wageni Gardner G. Habash alipokea kandarasi si tu ya kupromote muziki na burudani hewani, bali kujenga miundombinu rafiki ya matamasha, usambazaji wa muziki na kumanage shughuli za tasnia kwa viwango vya juu sana. Kupitia Clouds Media, wengi walifyonza maarifa, taarifa, mawaidha na elimu iliyowafanya kuwa bega kwa bega na Captain wageni siku 5 hadi 7 kwa wiki. Pindi honi za Captain zilipopiga, basi yeye na mahodha wasaidizi wake kama George Bantu, Musa Huseni na wahudumu wengine wa jahazi walipeleka mbele Tanzania kwa kuzidadavua fursa za kinchi, za kimaendeleo na hata zile za kiuchumi. Captain Gardner G. Habash atakumbukwa kwa matumizi chanya ya sauti yake ya dhahabu kwenye jingles za huduma na biashara mbalimbali, uumini wake ukiwa mkubwa katika matumizi mujarabu ya lugha yetu mashuhuri ya Kiswahili Afrika Mashariki na duniani kote. Ndugu zangu, hatuwezi kama